Simba imeshia robo mara tatu, inabidi ikaombewe. Unamjua nani Zuena wa Diamond Platnumz? Na yeye kamwombea Simba. Diamond Platnumz kamwombea Simba. Sijui kama nielewa hapo.
Ndio.
Yule Tausi kamwombea Simba. Kila Mtanzania kamwombea Simba. Marekani wote dunia nzima zikamwombea Simba. Kwa dua za wana Simba za Watanzania. Ndio tusababisha Simba apite, sio kwa uwezo wake, hana kikosi cha kufunga Ahly.
Kwa hiyo unaona Simba kwa kikosi chake atoboi kwa Al Ahly.
Unanielewa?
Ndio.
Simba kashaombewa dua wiki mbili na wana Yanga na Watanzania. Dua za watu ndio tusababisha Simba apite, sio kwa uwezo wako. Sasa kama wewe unaumwa na karibia kufa, sisi tukakuombea dua, Mungu akakuamsha kwa dua.
Ndio.
Ila Yanga anapiga mpira mkubwa kwa uwezo wake. Nataka niweke hadi.
Ndio. Weka hadi.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. William wa Simba. William. Chonka bojo batatu na babao tinka bonaga ungemwambia hii hapa, hii hapa. Nataka niseme hivi, wale washabiki wa Simba ambao sio wazalendo wanaosema Simba Yanga atafungwa na Mamelodi Sundowns, naweka hadi nitachukua ile speaker, ile speaker ile wanaoweka ile ya kupiga mziki, nitavua nguo, nitakaa uchi wa mnyama. Tulia, tulia. Nitaweka kila nyimbo mbalimbali, nitapita kila stendi Dar es Salaam. Nitaanza na nyimbo ya Diamond, nitaicheza nikiwa nusu uchi. Ngororo, ngororo, ngororo. Nikimaliza hapo, tulia. Nikimaliza hapo, nacheza nyimbo ya Khadija Kopa. Koma kunifuatilia. Yule mume wangu nani asiyemjua? Nikimaliza nacheza nyimbo ya mwisho ya Saida Karoli nikiwa utupu wa mnyama. Kama Mamelodi simfungi kesho chuma hizi mbili.
Bwana, na kwa Simba unaweka hadi gani?
Simba asiposhinda hii goli, Simba hii mechi mnaishinda, nataka niwaambieni ukweli. Na hapa wallahi wa bilahi, na hapa ya kwanza na hapa ya pili nimefunga Ramadhani, wallahi wa bilahi mimi ni Idrisa, na hapa isipokuwa hivyo nipigwe na radi. Simba leo mechi anaishinda kuanzia moja na kuendelea.
Kuanzia moja Bwana leo anasikia.
Na kuendelea. Naweka hadi. Naweka hadi.
Weka
Tulia, naweka hadi.
Leo amekuja kizalendo.
moja kuendelea, kuanzia moja kuendelea, lakini mwisho kabisa itakuwa ni ngapi?
Amekuja kizalendo, kizalendo na Ahly atapigwa kipigo cha kizalendo.
Mwananchi, sema idadi.
Mimi nampongeza sana katika idadi ya wanayanga wenye akili.
3
Huyu shetani pia ameongezeka.
Sema ukweli bwana, 3.
Walikuwa wawili Manara alowataja, watatu ni yule ambaye shetani wangu. Kwa hiyo huyu ndio mshabiki wa Yanga mwenye akili. Katika ile idadi wameongezeka sasa hivi wamekuwa watatu, kwa sababu wamekuja kizalendo. Kwa sababu ukiangalia kwenye haya mashindano, bendera inayopepea ni bendera ya Tanzania ambayo wawakilishi pekee ni Simba na Yanga.
Kesho mimi nakuja na jezi yangu.
Kwa mimi kwa upande wangu anampongeza sana shetani wa Yanga, leo amekuja kizalendo. Na Ahly atapigwa kipigo cha kizalendo.
Kishinda tunapata heshima kubwa.
Ila Mamelodi kesho tutakuja na barakoa.
Bwana, yeye Mamelodi kesho anakuja na barakoa.
Tuache ujinga.
Narudieni tena. Mamelodi akitaka kumfunga Yanga aende kule Kilimanjaro.
Ndio.
Akikuta kila mlima Kilimanjaro ni kifupi, Yanga atafunga.
Ndio.
Lakini akikuta mlima wa Kilimanjaro ni mrefu, anapigwa chuma hizi chini ya uongozi wa engineer.
Ndio.
Alafu tukija kwa Ahly. Ahly kuanzia sasa hivi akitaka kumfunga Simba Ahly aende kwa Mwijaku. Akikuta Mwijaku kabadilika kama mwanamke, jamani mimi Mwijaku, alafu ana machuchu, basi Ahly atamfunga Simba. Lakini akimkuta Ahly ni dume liko vizuri, basi Ahly anapigwa chuma mbili hapa kwa Mkapa.
Leo hiyo.
Leo hii hawa mjanielewa nilichokiongea.
Mbili.
Narudieni tena.
Bwana, wana Simba anakuambia mbili hazitoshi.
Narudieni tena.
Mbili hazitoshi mwamba.
Ahly kama akitaka kumfunga Simba aende kwa Mwijaku. Akikuta Mwijaku kabadilika kama mwanamke, mimi ni Mwijaku, amesina nini, basi Ahly atamfunga Simba. Lakini akimkuta Mwijaku ni dume kabisa, bonge la mtu, basi Ahly anapigwa kwanza chuma moja na kuendelea.